Mtaani alafu kasikia neno Mashimo na hisi litakuwa ni jina geni kwako, lakini leo nakusogezea huyu ni mtu kama jina geni kwako, jua wewe haupo mjini. Na unajua Wasukuma wameweza kuteka mji before, tulikuwa tunawasikia Wasukuma kama washamba, lakini sisi tunaona kabisa hawa sio washamba. So mbele yako kama unayemuona, namuona Mashimo. Unajua Mashimo ni nani? Anyway, kuna watu wanamsikia Mashimo. Mashimo ni nani kwani?
Mashimo ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi.
Tumeona kuna kipindi ulikuwa unahitaji watu watume sadaka kwa Tigo Pesa. Ile inakaje kaje kwenye Biblia?
Ya sadaka unatumwa kwa njia yoyote ile. Kwa sadaka inatumwa kwa namna yoyote ile. Kwa sio dhambi, sio kosa kutuma sadaka kwa njia ya mtandao. Tuma sadaka nifikie kwa jaka za Mungu basi.
Lakini mchungaji wa taifa, tunaona unakuja kwenye mziki, alafu unajua mziki kwenye Biblia kama hujakaa kibongo flava.
Hapana, mimi nimekuja kwenye msiki huu wa Bongo Flava. Kumbuka msiki huu ni kwa ajili ya tamasha la Serengeti Festival. Kwa habari ya nchi yangu, kwa habari ya utalii wa nchi yangu. Na mimi nimekuja hapa, mimi ni manager pia wa msanii kutoka Marekani anaitwa Wirumva. Maradhuli, huyu msanii alikuja Tanzania ili kufanya utalii wa ndani na kufanya video mbalimbali kwa habari ya nyimbo zake. Na bahati nzuri, baada ya hapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilipoishirikisha kwamba kuna msanii kutoka Marekani, walimkubali wakamwalika. Na ndio maana leo tuko mahali hapa baada ya kukamilisha vile vigezo ambavyo walivihitaji.
Lakini Mashimo, wewe na Marekani wapi na wapi? Na tunaona upo na msanii wa Marekani.
Hasa hapo ndipo sikiliza, huyu mama yake ni Mtanzania piwa kabisa, lakini ameolewa Marekani, anaishi Marekani. Mmepata vizuri? Na kwa sababu lakini mtoto amezaliwa Marekani, ni Marekani piwa kabisa, lakini talenti yake ni sanaa. Na mimi pia sehemu nyingine ya uchungaji, mimi ni mwanasanaa, ni mkurugenzi wa Mwamba Arts Group, lakini pia iko ndani ya chama cha uigizaji Tanzania.
Hivi Mashimo, kukata pasipoti ni bei gani?
Pasipoti ya Tanzania ina bei ndogo sana, shilingi 100,000 tu.
Bei yake nataka unitajie. Na vipi pasipoti yako imeshamaliza mihuri?
Mimi pasipoti yangu ni ya kinabii, ni mpya, haijawahi kwenda nchi yoyote ile. Ila zile mara ya kwanza nilikuwa natumia ile passport ambayo ni vipande vipande. Sasa nina ile kubwa ile international.
Lakini Mashimo, wewe kwenda Ulaya na kukutana na msanii huyu imekuwaje? Mimi nataka nijue uhusiano kati ya wewe, mama yake na yeye msanii upo wapi?
Nitazungumza wakati mwingine uhusiano, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuna mambo ambayo vile vile ambayo na vile vile wote ni ndugu.
Mashimo, sitaki uniambie kama mama yake umekutana naye kiroho.
Mama yake ni mtu wa nyumbani, ni Msukuma kama mimi. Huu ni ukoo wa Ngongoseke. Ukoo wa Ngongoseke Tanzania ni mkubwa sana. Hakuna asiyejua. Ni wafanyabiashara kubwa sana hapa Tanzania. Wanajulikana kina Ngongoseke. Huyu binti ni Marekani. Maana ni anatoka kwenye familia ya Ngongoseke. Yeah.
Kwa meneja siku hizi umeacha kuhubiri Injili unafanya Bongo Flava.
No, siachi ku Bongo Flava, siachi mimi kuhubiri Injili. Huyu binti mimi nimempokea Maradhuli kutoka Marekani.
Ila dini hairuhusu Bongo Flava.
Hapana.
Mbona mpige kanisani?
Imeandikwa wapi? Kwenye mahubiri yangu mimi napiga popote pale muziki.
Nazungumzia Bongo Flava, muziki anaoimba yeye, kumbuka.
Huyu binti anaimba nyimbo za kiasili.
Afropop kiasili?
Ya, za kiasili.
Ile ni singeli, sio mnanda.
No, so mnanda, yani ni nyimbo za asili ambazo nyimbo kwa ajili ya taifa letu. Anasema Tanzania, amependezwa Tanzania. Kwa hiyo anasifia Tanzania. Mtu yoyote ambaye anayeipongeza nchi yangu, mimi lazima nisimame nimpongeze. Kwa mimi na manage kwa Tanzania, lakini manager mkuu kwa Marekani.
Kwa hiyo nataka niambie Kiingereza kimo.
Mimi Kiingereza kipo, Kisukuma kipo, umeelewa? Kwa kiwango, yani kwa kiwango fulani. Lakini kwa sababu ni Mtanzania, niko Tanzania, naongea Kitanzania, naongea Kisukuma, Kiswahili.
Kwamba Kiingereza hujui.
Sawa, mimi sijui Kiingereza.
Sawa, na tumeona nimemuuliza swala la collab, ameniambia collab nikuulize wewe. Nilikuwa nahitaji swala la collab unijibu kwa Kiingereza kuhakikisha wewe ni meneja wake ambaye unakijua Kiingereza kwa sababu msanii wa Marekani.
Swala la collab, huyu
Ungejibu kwa Kiingereza ingekuwa vizuri zaidi kwa sababu ni meneja wake.
Mimi ni Mtanzania. Angekuwa pembeni hapa ningefanya kama translator. Sasa yuko pembeni yangu hapa. Mradhuli, kwa nazungumza na Watanzania wenzangu. Huyu binti akiwa Marekani aliomba kufanya collab na Nandy pamoja Nandy. Nandy alivyokuwa busy akaomba kufanya na Shishi. Tukaondoka tukaenda kwa Shishi. Tulipofika kwa Shishi akasema hana muda kutuona, anatengeneza kucha. Binti baada ya kuona kwamba dada Nandy yuko busy sana, sasa basi amuone hata nani huyo Shishi, wafanye nini? Wafanye collab na yeye. Ni Marekani.
Kwa unataka uniambie Shilole amewachomolea na wamewakataa.
Tulivyokwenda pale shule sema, unajua mambo haya.
Lakini Shilole si Msukuma. Unataka uniambie kabisa hauna connection nzuri na Wasukuma wenzio.
Mimi na Shilole tuna tofauti kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na wasanii wengi nilichogundua kwamba wananiogopa kwa sababu mimi ni nabii.
Ila Shilole si Msukuma.
Ni dadangu kabisa.
Wasukuma nyinyi si ndugu kabisa.
Ni ndugu kabisa.
Kwa sababu umeniambia huyu msanii mama yake ni Msukuma na mama yake umekutana naye kiroho, kwa ule Usukuma na familia yake ikafanya mfanye combination wewe manage kwa Tanzania.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo vipi kuhusu Shilole?
Sasa Shilole tulivyomfuata, kumbuka yeye sasa ni msanii. Anahitaji sasa binti ameomba yule msanii wa Marekani.
Ama ndoa mpya ya Shilole inamfanya kwamba ashindwe kufanya collab na wewe?
Ni kabla hata ndoa yake hiyo tulimfuata. Ni dharau tu. Unajua kuna baadhi ya wasanii Tanzania wana viburi. Maradhuli wana viburi ambavyo havipo. Kama wana viburi ambavyo havipo, mtu utafanya kitu gani? Maradhuli wana viburi tu ambavyo ajabu ajabu. Hakujua. Mimi sikumwambia kuna msanii huyu. Nimeona kwamba bwana nataka kuonana na wewe kwa sababu kuna korabo, kuna msanii kutoka Marekani anataka kusema na wewe. Tulipofika pale nilimwomba timuone, anasema mchungaji Mashimo mwambie natengeneza kucha zangu. Umeelewa vizuri?
Yaani Shilole amekuvimbia kabisa mchungaji.
Mimi kunivimbia msanii tatizo. So mimi sio ila Shilole. Mmepata vizuri? Mimi ni mchungaji, mimi ni nabii. Wasanii wengi wanaogopa kuonana mimi, wakiogopa labda unajua kifo.
Lakini nabii, au ulikuwa unataka umuombee ndoa yake ivunjike?
Ano, sina mambo hayo. Ndio maana Shilole alipofanywa ugomvi na bwana nani yule? Na bwana Uchebe, nilisema kumkemea Uchebe. Sawa, unajua mimi ni dadangu. Kama yeye ana beef na mimi tofauti, siwezi kumjaji, ila mimi ni dismind sana.
Lakini kwenye ule ugomvi ulimsimamia Uchebe vizuri kabisa.
Mimi nilimsimamia kwenye ule ugomvi, nilisimama kweli.
Ulisimama na ndio maana huenda Shilole kataa.
Kama ikutana basi, sasa mimi nisio kumtetea mwenyewe.
Lakini Mashimo, kumbuka wewe ni mchungaji ambaye unajiingiza kwenye Bongo Flava, huoni hii itakushushia hadhi yako?
Mimi sijiingizi kwenye muziki wa Bongo Flava. Huyu msanii ambaye ni Marekani, mela mimi nimemhost. Mela mimi hapa ndio manager yake, nimempokea. Na ndio talent yake. Siwezi kumwambia usifanye muziki, ni Marekani huyu. Na ameingia hapa juzi tarehe 13 hapa.
Lakini huyu ni msanii wa kike.
Sasa ni wa kike, washindani kwa wa kike.
Mbona kuna wasanii wengi Wasukuma ambao wanafanya vizuri, kwa nini akachukuliwa msanii mwingine huyu? Akumbuka huyu pia ni wa kike.
Sasa kwani hawajanifuata mimi. Kwa mfano si tu hivi.
Huyu umeniambia ulikutana na mama yake, hajakufuata yeye.
Haja?
Huyu ulikutana na mama yake, hajakufuata yeye.
Sasa baadaye alizungumza na mama yake, baada ya kuzungumza na mimi, sasa basi hana shida, anakuja Tanzania kurekodi nyimbo zake
Ila connection zipo.
za kutosha, za kutosha, za kutosha, ndio zipo za kutosha.
Zipo connection. Connection zipo unajua. WhatsApp zinatembea. Kumbuka utadhalilishwa mchungaji.
Siwezi kudhalilishwa na mtu yoyote. Mimi kudhalilishwa siangalii hayo. Mimi najua nimeitwa na Bwana kumtumikia Kristo. Na hili na hii Serengeti Festival imejoin wasanii mbalimbali.
Lakini ya Kaisari mpe Kaisari.
Kaisari ni upi? Muziki ulianza mbinguni.
Kwa unataka usemaje?
Kuna mtumishi mmoja hapo yuko Gozibet hapo. Una maana kuna shida gani hapo?
Yule anakumbuka anaimba gospel, lakini huyu msanii wako unamsanii Bongo Flava.
Basi na ndio vile vile kwa kuna dhambi.
Hivi kwa mfano tukianza kuona connection ambazo zimetembea kama za mchungaji Gwajima, tukufikiriaje?
Mchungaji akafanyaje? Naomba tuheshimiane.
Mimi sawa, mimi sikugusie. Mimi nakukumbusha.
Usimame mchungaji Gwajima kafanyaje?
Mimi nakukumbusha. Mimi nakukumbusha.
Una ushahidi?
Sio ushahidi, mimi nakukumbusha.
Mwandishi, nisikia vizuri bana, msikie.
Nakukumbusha.
Ifikia tuheshimiane. Mkiojana mimi mambo ya Gwajima msiweke. Gwajima amefanyaje?
Sawa, tumzungumzie Mashimo ambaye anaomba sadaka kupitia Tigo Pesa.
Sikiliza bro. Tufanye interview ya msingi.
Sawa, ambie yeye. Wewe ni mchungaji. Nazungumzia kutumiwa sadaka kupitia Tigo Pesa.
Sio dhambi. Sio dhambi, sio dhambi.
Sio dhambi.
Msanii wako anajua kama unafanya hivyo?
Nani?
Msanii wako kama anajua unafanya hivyo?
Kwani ni dhambi? Wanafahamu dunia nzima. Mimi hapa na kanisa la watu ambao kwa Ujerumani, wako Marekani, South Africa, nina kanisa nje WhatsApp.
Kwa siku hizi mchungaji, siku hizi unasalishia WhatsApp.
Yeah, sio ni ibada, si maombi. Maombi hayana mpaka. Yes.
Kwa mchungaji maisha umeyapatia kabisa.
Maisha mimi sipata maisha. Maisha amenipa Yesu.
Maisha amekupa Yesu.
Yes.
Lakini huyu ni msanii kutoka Marekani. Vipi kuhusu mahitaji yake hapo unamlipia?
Mahitaji yapi?
Mahitaji yake kula, kulala.
Yuko na producer wetu, yuko sehemu nzuri kabisa. Hakuna Marekani anayekuja Tanzania akiwa hajajipanga kifedha, kimatumizi na mambo mengine.
Labda tunahisi upo naye kwa sababu kuna hela unahitaji kutoka kwake kwa sababu ni Marekani.
Hapana, sio na Marekani, hapana.
Ila Mashimo yaani hauna hela za kumhost Marekani.
Umesema mimi sina hela. Mimi si Mtanzania wa kujionyesha. Nisema niwaulize jambo la msingi mara mwisho kuona hapa nimesema hapa mimi na gari na pikipiki ni lini?
Huenda hauna hivyo vitu.
Asante, sina. Ni hivyo tu, sina.
Kwa mchungaji Mashimo yeye hana chochote.
Mimi sina chochote.
Lakini anamiliki msanii kutoka Marekani, hapo msanii wa kike.
Ni wa kike ndio.
Na ni msanii mzuri.
Ni mzuri kwa ni mbaya?
Mdada mzuri. Mdada na shape.
Kuna shida gani sasa?
Unamiliki wewe.
Amebarikiwa na Bwana majibu.
Ila hauna hata gari.
Sasa gari ni nini? Gari ni kwenye maisha.
Lakini Mashimo, tusifanyane hivyo.
Sasa kama sina gari, tena sadaka za gari basi. Si ndio jamani? Leta sadaka za gari.
Sadaka kama kawaida, sadaka kwa Diko Pesa.
Vyovyote vile.
Kesho Jumapili ibada.
Kesho Jumapili ibada limeanza upya. Jumapili tarehe 27 baada ya ile kanisa kutolewa kwa sababu ya kuombea wemasepetu, ile nikanyonya ile kanisa. Sasa Mungu amenipa upya tarehe 27 mwezi wa 12 2020 naanza ibada upya.
Mashimo na kanisa jipya.
Yes. Karibuni basi mwisho.
Sawa, kwa kumalizia malizia kuhusu msanii wako, unataka utuambie nini na una plani gani? Kwa sababu amesema amekaa Tanzania zaidi ya mwezi mmoja na hakuna ambacho kimefanyika mpaka zaidi ya hii show ambayo anaifanya. Tutarajie kitu gani hasa?
Huyu binti ninachomshukuru anampenda sana Alikiba.